Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدته: باب الغسل من الجنابة. Huu ni mlango wa kuoga janaba. Babu al-ghusl min al-janaba, huu ni mlango wa kuoga janaba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama laqiyahu fi ba'd turuq al-Madina. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama laqiyahu fi ba'd turuq al-Madinati wa huwa junubun, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimkuta yeye katika baadhi ya njia za Madina na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama laqiyahu, alimkuta yeye fi baadhi turuq al-Madina, katika baadhi ya njia za Madina, wa huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba. Abu Huraira alikuwa ana janaba. Qal, akasema Abu Huraira, fankhanastu minhu, nikajificha. Nikajificha ni kumkwepa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fankhanastu minhu, nikajificha, yani insalaka mukhtafiya, fuata njia akielezea kwa lengo la kujificha. Fadhhabtu faghtasaltu, nikaenda au nikaondoka. Fadhhabtu, nikaenda, faghtasaltu, nikaoga. Thumma jitu, kisha nikaja. Kwa nikaondoka kujificha ficha, kenda zangu nikaoga, kisha nikaja pale. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi ewe Abu Huraira? Aina kunta ya Aba Hurairata, ulikuwa wapi ewe Abu Huraira? Qala kuntu junuba, akasema nilikuwa nina janaba. Fakarihtu an ujalisak, fakarihtu an ujalisak, nikachukia kukaa na wewe kwa hali nilionayo, kaona si sawa nikakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ana junub. Kwa hiyo nikachukia mimi kukaa na wewe. Wa ana ala ghairi tahara, na hali ya kuwa mimi siko kwenye tahara. Wa ana ala ghairi tahara, na hali ya kuwa mimi siko kwenye tahara. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhanallah, kutakasika na makosa kwa Allah. Subhanallah, tanzihan lillahi an kulli ma la yaliqu bijalalihi, wakimtakasa Allah na kila ambalo halilingani na utukufu wake. Akasema subhanallah, innal muslima, hakika muislamu, wa fi riwaya almu'mina, hakika mu'min, la yanjusu, hanajisiki. Mu'min hata kama akiwa hayuko tahara, lakini hanajisiki. Innal mu'mina la yanjusu, hakika mu'min hanajisiki. Au innal muslima la yanjusu.
Kwa hiyo kuna fawaidi katika hadithi hii. Faida ya kwanza ni kujuzu kuizungumzia mtu kuzungumzia nafsi yake jambo ambalo huonwa haya, lakini kwa maslahi, kama kuna maslahi ya kufanya hivyo, kama maslahi haya ya kuwafahamisha watu kwamba mu'min la yanjus. Haya ni maslahi makubwa, umma unataka kuyajua, hata kama ni jambo la kuonwa haya kama lilompata Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kuelezea nilikuwa na janaba, nilikuwa kadha wa kadha, lakini kwa maslahi ya umma ili wajue kwamba innal mu'mina la yanjus, ilibidi alizungumze jambo hili. Kadhalika hadithi inatufundisha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwapatiliza masahaba zake. Iko wapi Abu Huraira? Au aina kunta ya Aba Huraira? Kadhalika hadithi inaonyesha namna masahaba walivyokuwa wakimwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika baadhi ya hali walikuwa wanaona haya kutangamana naye na kukaa naye kwa hali hizo. Pia katika faida ya kifiqhi ambayo tumeipata kupitia hadithi hii ni kwamba mu'min hatakuwa ni najisi kwa sababu ana janaba, kwamba sasa haifai kumgusa, hafai kukaa na watu. Kwa nini? Kwa sababu ana janaba. La, almu'minu tahir. Na kinyume cha hili ni kwamba alkafiru najis, kafiri ni najis, najis ya kimaana, yani najis ya kimaana. Haya, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ightasal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ightasala min aljanaba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapotaka kuoga janaba. Idha ightasala kwa maana anapotaka, kama idha qumtum ila as-salah, pindi mtakapotaka kuiendea swala, pale ni irada. Kwa hiyo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha iktasala min aljanaba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam pindi anapotaka kuoga janaba, ghasala yadayhi, huosha viganja vyake, huosha mikono yake. Yadaihi kwa maana ya kafaihi, kwanza anasafisha viganja vyake vizuri pembeni. Watawaddaa, na anatawadha wuduahu lis-sala, udhu wake wa swala. Watawaddaa, na anatawadha wuduahu lis-sala, udhu wake kwa ajili ya swala, yani anatawadha kama vile anavyotawadha kwa ajili ya swala. Thumma ightasala, kisha anaoga. Thumma ightasala, kisha anaoga. Thumma yukhallilu, thumma yukhallilu. Hapa tunasema thumma ightasala, kisha anaoga kwa sababu ya idha. Idha ightasala ya janaba ghasala yadayhi wa tawaddaa wudu'ahu lis-salati thumma ightasala, kwa sababu tayari ishapeleka maana ya mbele idha, kwa sababu ni dharfu lima yastaqbilu min az-zaman. Idha jaa, jaa ni fi'l madhi, yusema idha jaa, itakapokuja, kwa sababu ya idha lima ni dharfu lima yastaqbilu min az-zaman. Na kinyume chake ni idh, idh yamkuru au idh yamkuru bika alladhi, pindi walipo, inakuwa ni kwa maana ya madhi, kwa sababu idh ni dharfu lima madha min az-zaman. Kwa hiyo thumma ightasala, kisha anaoga. Thumma yukhallilu biyadayhi sha'rah, thumma yukhallilu biyadayhi sha'rah, kisha huchangua au huwatulia. Kiswahili hicho pia vile vile kwa maana ya kuchangua, huchangua kwa mikono yake miwili nywele zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analima, ana nywele nyingi zilizoshuka mpaka kwenye masikio. Kwa hiyo anapooga anapitisha mikono yake, anazichangua zile nywele zake, yani yukhallil biyadaihi hatta idha dhanna annahu qad arwa bashratahu, hatta idha dhanna, mpaka atakapoyaqini. Dhanna hapo kwa maana ya yaqini, hatta idha dhanna, mpaka atakapoyaqini, au idha ghalaba dhannuhu, Atakapokuwa imekuwa kubwa ile dhana yake, au idha tayaqana, mpaka atakapoyaqini annahu qad arwa basharatahu, kwamba ametotesha ngozi yake, yani ile ngozi ya kwenye nywele imeingia maji vizuri kabisa. Afadha alayhi almaa, anayamimina juu yake maji thalatha marati, mara tatu. Kwanza anahakikisha ngozi ile inatota, alafu anamimina maji juu yake mara tatu. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha anaoga baki ya kiwiliwili chake, yani sehemu iliyobakia ya kiwiliwili chake. Alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio baraka na khairi ya kuwa wanawake wengi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo mafunzo mengi yanahusiana na mambo ya ndani ambayo la yattali'u ahadun min ar-rijal, mafunzo ambayo hawezi kuyaona yoyote katika wanaume, kama masala ya kuoga na mengineyo, wanatunukulia azwajuhu radhiyallahu ta'ala anhunna wa azwajuhu ummahatukum, na wake zake ni mama zenu. Kwa hiyo utaona hapa anaelezea Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na hadithi nyingine ataelezea Maimuna namna ya josho la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kanat taqul, na alikuwa Aisha radhiyallahu anha anasema, kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa ninaoga mimi na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam min ina'i wahid, kutoka kwenye chombo kimoja. Naghtarifu minhu jamia, tunachota kutoka kwenye chombo hicho pamoja, sote kwa pamoja tunachota kutoka kwenye chombo hicho sote, kwenye chombo kimoja, kila mmoja atie mikono yake anachota, kwa maana wanafanya ightiraf, yani kuchota maji katika chombo hicho. Naakhudhu almaa bi aidina. Kwa jumla hii hali min alfa'il, na hali ya kuwa tunachota kutoka kwenye chombo hicho sote kwa pamoja. Kwa hiyo hadithi inaonyesha sheria iliyoko katika kuoga janaba kwa kaifia hii, ambayo itakuwa sasa ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza utaosha viganja vyako, utasafisha vizuri, kisha utachukua udhu kamil, kisha utasugua kwenye nywele zako, hasa kwa watu wenye nywele nyingi, hakikisha kwamba maji yanafika katika ngozi iliyo katika nywele, mpaka akiona kwamba sasa kumeshatota kichwani, anaanza mtu kujimwagia maji katika kichwa chake mara tatu, kisha atamalizia kwa kuosha na kuoga mwili wake wote. Kadhalika hadithi inaonyesha ya kwamba kunafaa na ni jaizi mtu kuoga na ahli yake katika chombo kimoja, wala sio mambo ya kizungu au mambo ya kisasa, ni mambo ambayo yamethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia hadithi inaonyesha na kutufundisha kufaa kuchota maji kutoka kwenye chombo kwa mikono, na wala maji yale hayawi ni najis wala hayawi ni musta'mal. Kwa hiyo maneno haya au hadithi hii inawatia kwenye makosa wale ambao wanawafundisha watu kuoga janaba, maji yakawekwa kule kwenye stuli, kwenye kona moja ya choo, na mwingine mwenyewe akakaa kwenye kona nyingine na kata yake, kwamba lazima uende chooni na kata, kopo lina mkono mrefu. Kwa hiyo pengine una kijikaratasi chako na waitu, alafu unachota kule, unaja kwenye kona nyingine unajimwagia. Kuna watu wameteswa namna hiyo sana, kwa sababu tayari kashaandikiwa nia na shehe wake kwamba hii ndio nia ya kuoga janaba, kaandikwa Kiswahili au kwa maandishi ya Kilatini. Akifika pale atachota, atakuja kwa maana hakikisha lisiingie hata tone moja, ikiingia tu maji hayo yafai. Sasa mtu anaweza kuingia na ndoo 4 5 chooni, hii imeingia tone ya mwaga, anachukua mingine. Hii ni alama ya jahili. Kwa hiyo hadithi hii inatufafanulia hilo, kwa sababu kama ikiwa ndio hivi, pasiingie tone hata moja, yawaje mwaoga kwenye chombo kimoja, kila mmoja achota maji hayo mwayazuia na kitu gani yasirudi? Kitu gani ambacho kitazuia maji hayo yasirudi katika chombo? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inatuondoshea utata huo, na pia inaonyesha hadithi hii husnu khulqi nabii sallallahu alaihi wasallam, tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutangamana na ahli zake, kwa sababu huu ni husnul muashara, Uzuri wa matangamano. Wa an Maimuna binti al-Harith, imepokewa kutoka kwa Maimuna binti al-Harith zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maimuna bintu al-Harith na Lubaba al-Kubra Umm al-Fadl na Lubaba as-Sughra Umm Khalid, hawa wote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Maimuna ndio aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Lubaba al-Kubra ambaye ni Umm al-Fadl ndiye aliolewa na Al-Abbas. Kwa hiyo yeye ni mamake Al-Fadl na Abdullah bin Abbas na Al-Fadl bin Abbas, mama yao ni Lubaba al-Kubra au Umm al-Fadl. Na Lubaba as-Sughra ndiye aliolewa na Al-Walid bin al-Mughira, kwa hiyo mama yake Khalid ibn al-Walid, sayfun min suyufillah, sayfun min suyufillah, Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhum alikuwa mara nyingine akienda kulala kwa khalati yake, kama zilivyokuja katika hadithi zitatajwa huko mbeleni. Khalati yake ni Maimuna, Maimuna bintu al-Harith bin Hazan al-Hilaliya min Bani Hilal, zawji nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa wakati alipofanya umratul qada. Anasema annaha qalat, kwamba yeye Maimuna amesema, wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wudu'a aljanaba, nilimwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam chenye maji, chombo chenye maji ya kuogea janaba. Wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wudu'a aljanaba, nimemwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam chombo chenye maji ya kuogea janaba. Ndio muradi wa wudu aljanaba, au maji ya kuogea janaba, kwa sababu wudu ni maa na wudu ni fi'l, kitendo. Wa wada'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wudu aljanaba, nimemwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya kuoga janaba, nilimtengea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji. Fa akfa biyaminihi ala yasarihi marratayn au thalatha, akamimina kile chombo akakiinamisha, akamimina kwa mkono wake wa kulia, ala yasarihi, juu ya mkono wake wa kushoto, marratayn au thalatha, mara mbili au mara tatu. Alipomimina maji kutumia mkono wake wa kulia, akamimina kwenye mkono wa kushoto. Thumma ghasala farjahu, kisha akaosha utupu wake, kisha akaosha tupu yake. Thumma daraba yadahu bil ardi au al haiti, kisha akausugua mkono wake kwenye ardhi au kwenye ukuta. Kuna shaki ya rawi hapo, fil ardi au bil ardi au al haiti, moja ya mambo mawili, imma katika ardhi aliusugua kwenye ardhi au kwenye ukuta. Marrataini au thalatha, alifanya hivyo mara mbili au mara tatu, yani baada ya kujisafisha katika farji yake, kisha mkono wake akausugua kwenye ardhi au kwenye ukuta. Alipomaliza, thumma tamadmada, kisha akasukutua, wastanshaqa, na akayapandisha maji puani, kati ya maji puani akayavuta. Wa ghasala wajhahu, na akauosha uso wake, wa dhira'aihi, na mikono yake. Thumma afadha ala ra'sihi almaa, kisha akamimina juu ya kichwa chake maji, kisha akamimina maji juu ya kichwa chake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha baki ya kiwiliwili chake au kiwiliwili chake chote, kwa sababu neno sair wakati mwingine linakuja kwa maana ya baqi, kusema wasairi salihin, na baki ya watu wema, yani waliobakia katika watu wema, na vile vile ina maana ya jamii. Kwa hapa inahtamili yote mawili inawezekana. Kisha akaosha kiwiliwili chake chote. Thumma tanaha, kisha akajitenga pale alipooga, akakaa pembeni, akasogea sehemu nyingine ya kando. Faghasala rijlaihi, akaosha miguu yake.
Kwa maana alikamilisha kuoga, kuosha, kukamilisha wudhu na kule kuoga kwa kuosha miguu. Ile hadithi ya kwanza ya Aisha radhiallahu ta'ala anha inaonyesha kwamba alitawadha kamili pamoja na kuosha miguu, kisha ndio akaoga. Hapa amechukua udhu viungo vyote vilivyokamilika, kisha akaoga isipokuwa miguu tu, akaosha viungo vyote isipokuwa miguu, alafu akaoga. Alipomaliza akaosha miguu yake. Wazi. Thumma tanaha, kisha akajitenga, faghasala rijlaihi, akaosha miguu yake. Faataituhu bi khirqatin, nikamwendea yeye na kitambaa, yani nikamletea kitambaa. Faataituhu, nikamletea yeye au nikamjia yeye, bi khirqatin, na kitambaa, nikamletea kitambaa. Falam yuridha, falam yuridha, hakukichukua, hakukitaka. Falam yuridha ay lam ya'khudhha, hakukichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya tafsiri kwamba hakukichukua au hakukitaka, kwa sababu lam yuridha imekuja kwenye lafudhi hii, lakini iko kwenye lafudhi nyingine falam ya'khudhha, hakukichukua hicho kitambaa. Faja'ala yanfudhu almaa biyadayhi, akawa anakung'uta maji kwa mikono yake, pangusa, anayakunguta yale maji kwa mikono yake mwenyewe. Faja'ala yanfudhu almaa biyadayhi, akawa anayakunguta maji kwa mikono yake. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ina fawaidi nyingi. Miongoni mwa faida hizo ni kuonyesha sheria vile vile ya mtindo wa kuoga janaba, kwamba ataosha, atajisafisha mtu katika utupu wake, kisha ataosha viganja vyake na kusugua katika ardhi, au kama hapana sehemu ya kusugulia hata aweza kutumia sabuni. Kisha atatawadha mtu udhu wa sala, ule udhu unaofahamika kamili, isipokuwa kuosha miguu tu. Kisha ndio ataanza kujimwagia maji kuanzia kichwani na sehemu nyingine katika mwili wake. Kisha mwisho atakaa sehemu nyingine, ataosha miguu yake kukamilisha udhu wake aliuanza hapo mwanzo. Na hadithi hii haikuonyesha kwamba kuna masala ya kukariri kuosha kiwiliwili. Kadhalika hadithi imetupa faida nyingine mpya. Kuna kujuzu kukausha viungo, kuyakausha maji ambayo mtu yamemwingia wakati wa kujitaharisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, akawa anajikunguta na kuyapangusa yale maji ambayo alipokuwa akioga, alipokuwa na maji akajipangusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitazama hadithi hii na hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha utaona kuna tofauti ndogo ndogo. Tofauti hizi hazionyeshi kwamba kuna mgongano, kwamba sasa mbona utuambie hivi na wewe utuambie hivi. Tofauti hii inatuonyesha ya kwamba kuna tanawu katika mambo, njia hii yafaa na njia hii yafaa. Unaweza ukaoga hivi, mara nyingine ukaoga hivi, na yote haya yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma anna Umar ibn al-Khattab qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayarqudu ahaduna wa huwa junub, hivi atalala mmoja wetu na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba? Ayarqudu ahaduna, hivi atalala, je atalala mmoja wetu, ahaduna, mmoja wetu, wa huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba? Jambo hili lafaa ya Rasulullah? Qala na'am, akasema ndiyo, ni lafaa. Idha tawadda ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, faliyarqud wa huwa junubun, na alale na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba. Pengine umeona kuna uzito kuoga, basi tawadha tu kwanza, usilale hivi bila ya udhu.
Alafu lala. Kwa hiyo unaonyesha kwamba mtu mwenye janaba inajuzu kulala na janaba lake kila atakapotawadha, pamoja na kwamba ukamilifu zaidi mtu aoge. An Ummi Salama zawji an-nabii sallallahu alayhi wasallama qalat, imepokewa kutoka kwa Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema. Ummu Salama ummul mu'minin naye Salama, Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Ummu Salama jina lake inaitwa Hindu bintu Abi Umayya. Abu Umayya jina lake inaitwa Hudhaifa, kwa ni Hindu bintu Hudhaifa Al-Qurashiyya Al-Makhzumiyya, yeye ni katika Bani Makhzum radhiyallahu ta'ala anha. Na mume wake kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mume wake ni Abu Salama. Abu Salama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu, kwa sababu Abu Salama ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Abu Salama na Mtume ni shangazi kwa mjomba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonya pamoja na Abu Salama, wamenyonya mahali pamoja, kwa ni ndugu yake min ar-radhaa. Na ndio maana baadhi ya watu walipomtaka amuoe mtoto wa Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akamwambia yeye ni ndugu, mtoto wa ndugu yangu, mtoto wangu yule, sababu baba yake nimenyonya naye, mimi siwezi kumuoa. Lakini alimuoa Ummu Salama ambaye ni mke wa Abu Salama, baada ya Abu Salama kuuawa katika vita vya Uhud. Alifariki baada ya vita vya Uhud radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha dua. Alipata huzuni sana Ummu Salama, sababu asema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Ewe Allah, nipe ujira katika msiba wangu huu na unipe badali iliyokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Kwa hiyo nipe badali nyingine kuwa kheri kuliko Abu Salama. Yeye mwenyewe alikuwa haona kwamba itawezekana vipi, kuna nani aliye bora kumshinda Abu Salama. Lakini Allah tabaraka wa taala akaitikia dua yake, akampa aliye bora zaidi kuliko Abu Salama, akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa anatueleza Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema jaat Ummu Sulaim, alikuja Ummu Sulaim Sahlatu bintu Milhan al-Ansariya. Ummu Sulaim ndio mama yake Anas bin Malik. Ummu Sulaim ndio mama yake Anas bin Malik. Yeye ndio alipeleka mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema jaat Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha, alikuja Ummu Sulaim mke wa Abu Talha radhiallahu anha, imra'atu Abi Talha, mke wa Abu Talha radhiallahu ta'ala anhu, Zaid bin Sahl al-Ansari al-Khazraji min fudala'i as-sahaba, aliwahi kuhudhuria vita vya Badri na Uhud. Anasema alikuja ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi, hakika Allah haoni haya katika haki. Inna Allah la yastahi min alhaqi, hakika Allah haoni haya katika haki. Fahal ala almar'ati min ghuslin, je kuna juu ya mwanamke josho lolote? Fahal ala almar'ati, je kuna wajibu juu ya mwanamke josho lolote? Min ghuslin, josho lolote. Idha hiya ihtalamat, pindi atakapoota. Je, mwanamke atalazimika kuoga akiota? Idha hiya ihtalamat, pindi atakapoota. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ataoga. Idha hiya ra'at almaa, pindi yeye atakapoyaona maji, kwa maana atakapoona manii.
Mwanamke atakapoota usingizini, annaha tujami, kwamba yeye anafanya jimaa, waraat almaa, na akaona manii, basi atakiwa aoge. Ni jambo la aibu mwanamke kuuliza jambo kama hilo, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haki. Watu wangejuaje dini kama pangefichwa hapa? Kila mmoja aona haya kusema, kila mmoja anaona haya kuuliza kwamba mambo hayo yaacheni, itakuwaje sasa? Kwa hiyo watu mambo mengi yatafichika katika jambo la haki, lakini watu hawakuzuilika kuuliza mambo kama haya kwa sababu ni dini. Jambo kama hili la dini litakalo lifahamike, litazungumzwa kwa kadiri ya hali na staha itakuwepo, lakini haki itabainishwa na kuyazungumza maneno kwa kadiri ya kueleweka. Ndivyo inavyotakiwa, na kutumia lugha za staha na heshima na adabu. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema, kuntu aghsilu aljanabata min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa ninayaosha manii kutoka kwenye nguo ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Aljanaba almuradu huna almani, muradi wa janaba hapa ni manii. Asema kuntu aghsilu aljanabata, nilikuwa ninayaosha manii min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwenye nguo ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fayakhruju ila salati, anatoka kwenda kwenye swala. Wa inna buqa'a alma'i fi thawbihi, wa inna buqa'a kwa dhamm ya ba, buqa'a jamu ya buq'a, na hakika mabaka ya maji fi thawbihi, yako katika nguo yake. Nguo haijakauka bado, kuna mabato mabato yale ya maji. Wa inna buqa'a alma'i fi thawbihi, na kwa hakika, na hali ya kuwa hakika maji au mabaka ya maji yako katika nguo yake. Jumla inakuwa jumla hali min alfa'il, yakhruju wa hala kaunihi wa hala kauni buqa'i alma'i ala au fi thawbihi, na hali ya kuwa mabaka ya maji yako katika. Kwa jumla hii ni jumla halia. Hata kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakhruju ila salah qabla an yajifa thawbuhu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoka kwenda kwenye kuswali kwenye swala kabla nguo yake haijakauka, na mimi nimeiosha, ilikuwa na manii ikaiosha, kuonyesha kwamba pia manii si najis. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba kuna taharatul manii katika lafzi itakuja hapo mbele. Wa fi lafzi Muslim, laqad kuntu afrukuhu, nilikuwa nikiyakwangua hayo manii, nikiyasugua nikikwangua vile. Min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan, kutoka kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyakwangua. Fayusalli fihi, kisha anaswali katika nguo hiyo. Fayusalli fihi, kisha anaswali katika nguo hiyo. Yakiwa kwa bado mabichi mabichi na yaosha, na kama ikiwa imekauka basi nilikuwa nikiyakwangua yakitoka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswalia nguo hiyo hiyo, kuonyesha ya kwamba manii ni tahara, linahu law kana najisa, kwa sababu lao ingelikuwa ni najis lam yathhur bimujarradi farqihi, basi pasinge taharika hapo kwa mujarradi wa kukwangua kwake. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, atakapokaa mwanamme au akikaa mwanamme kati ya viungo vyake vinne mwanamke. Idha jalasa, atakapokaa mwanamme, baina shu'abiha, kati ya viungo vyake mwanamke, al-arba'i vinne, yani yadaha wa rijlaha, mikono yake miwili na miguu yake miwili, ndio nakusudia hapo. Thumma jahadaha, kisha akampata, yani akamuingilia. Faqad wajaba alghusl, basi limepasa josho.
Faqad wajaba alghusl, basi limepasa josho. Kwa maana itakapokuwa mtu amemuingilia ahli yake, ndio maana yake atakuwa kwa mujarradi wa kumuingilia, hata kama hata illam yanzil, hata kama hakutoa manii, mujarradi wa kumuingilia tayari janaba itakuwa ameshalipata na atalazimika kuoga. Kwa hiyo jimaa ni katika vyenye kuwajibisha kuoga kwa mwanamme na kwa mwanamke. Ni mamoja kumepatikana kutoka manii au hilo halikupatikana. Hadithi pia inatufundisha masala ya kutumia vinaya, istimalu kinayat, kutumia vinaya fima yustahya an tasrih bihi, katika yale ambayo watu huona haya kuyasema wazi, kuyaweka maneno kwenye cover, ikawa umeyafunika maneno kwenye akili wakawa wanaelewa. Hiyo ni akili na ni hishma. Wa fi lafdhi Muslim, na katika tamko la Imam Muslim, wa illam yunzil, na ajapokuwa hakushusha manii. Wa illam yunzil, ajapokuwa hakushusha manii. Wa an Abi Ja'far Muhammad bin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu au radiyallahu anhuma, ipokewa kutoka kwa Abu Ja'far Muhammad bin Ali al-Baqir, an Abi Ja'far Muhammad bin Ali, Ali ibn al-Husayn, al-Husayn bin Ali radiyallahu anhuma, annahu, kwamba yeye kana huwa wa abuhu, alikuwa yeye Muhammad al-Baqir na baba yake Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, inda Jabir bin Abdullah, mbele za Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Walikuwa wote hapo kwa Jabir bin Abdullah, wao ni katika saadatu tabi'in, sababu watu walikuwa wakikaa kwa Jabir ibn Abdullah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatalaqauna anhu alilma, wakiwa wanachukua kutoka kwake ilmu. Na habari hii anaisimulia Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba yeye na baba yake walikuwa wakichukua ilmu kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, na kulikuwepo na watu wengine pale. Wa indahu qaumu, wa indahu, na wako mbele zake, qaumuhu, jamaa zake. Fasaluhu anil ghusli, wakamuuliza kuhusiana na josho, kuoga janaba. Aliyeuliza ni Abu Jafar Muhammad al-Baqir, akamuuliza Jabir. Faqala yakfika sa'un, Jabir akamwambia inakutosha wewe saa, pishi moja, yani kiasi cha chombo ambacho kinaweza kuingia kilo 2 na gramu 40, kiasi cha lita 2.5 hivi au na robo, inakutosha wewe. Maji ya kiasi cha lita 2 hivi yanakutosha wewe kuoga janaba. Anasema faqala rajulun, akasema mtu mmoja, huyo Muhammad bin Ali Al-Hasan bin Muhammad ibn Ali. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, hakutajwa hapa, lakini Al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, huyu ni mtoto, ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, kwa mtoto wake anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Yule akasema ma yakfini, mimi hayo hayanitoshi. Ma yakfini, hayanitoshi mimi saa moja, ma yakfini, hainitoshi, yani kiasi cha lita 2 hivi na nusu au na robo, mimi hainitoshi mimi, maji kidogo sana haya. Faqala Jabir, akasema Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, kana yakfi man huwa awfa minka sha'ra, kana yakfi Ilikuwa hiyo pishi moja au maji, ilikuwa maji hayo yakfi, yanamtosha man, yule ambaye huwa aufa minka sha'ra, ni mwingi zaidi kuliko wewe kwa nywele. Yanamtosha mtu ambaye nywele zake ni nyingi zaidi kuliko zako. Wa khairan minka, na mtu aliye bora zaidi kuliko wewe. Yuridu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamkusudia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Thumma amana fi thawbin wahid. Abu Jaafar yasema kisha akatuswalisha akawa imamu kwetu akiwa katika nguo moja, tukajifunika nguo lake moja akatuswalisha. Jabir ibn Abdullah akatuswalisha, akasimama akawaswalisha, akawa imamu kwetu. Thumma amana ay salla bina imama, akatuswalisha sisi hali yako yeye ni imamu. Fi thawbin wahid, yani hala kaunihi fi thawbin wahid, hali ya kuwa yeye katika nguo moja tu, amevaa shuka lake moja tu amejifunika, akatuswalisha. Wa fi lafdhi, na katika lafdhi nyingine, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yufrighu al-ma'a ala ra'sihi thalatha, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akimimina maji juu ya kichwa chake mara tatu. Qala radiyallahu anhu, akasema radiyallahu anhu, au qala rahimahullahu ta'ala, amesema rahimahullahu ta'ala, ar-rajulu alladhi qala ma yakfini, yule mtu ambaye amesema hainitoshi mimi, huwa al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ni Hasan ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, abuhu Muhammad ibn al-Hanafiyya, baba yake ni Muhammad ibn al-Hanafiyya. Anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiyya kwa sababu amenasibishwa na mama yake, nisba ya mama yake. Yeye ni Muhammad bin Ali bin Abi Talib al-Hashimi, lakini anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiyya kwa sababu mama yake Khawla bint Jaafar, mama yake anaitwa Khawla bint Jaafar, ni katika mateka waliotekwa huko kwa Bani Hanifa katika vita vya Al-Yamama. Watu walipokwenda kwenda kuwapiga wakati wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, walipokwenda kuwapiga murtaddun, katika mateka waliotekwa kule Al-Yamama ni mama yake huyu Muhammad. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala akamfanya huyu Khawla bintu Jaafar ambaye ni katika Bani Hanifa, akamfanya kuwa ni mtumwa wake, akawa ni mjakazi wake, ndio akamzalisha huyu Muhammad, ikawa ni ummul walad kwa Ali bin Abi Talib, akazaliwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Sasa Muhammad ibn al-Hanafiya mtoto wake anaitwa al-Hasan, ndiye aliyesema ma yakfini, hiyo saa mimi hainitoshi. Jabir ndio akamjibu kwa jawabu hilo kwamba kana yakfi man huwa awfa minka sha'ra wa khairun minka, yalikuwa yanamtosha au inamtosha hiyo saa aliyekuwa ni mwingi zaidi kuliko wewe kwa nywele na ni mbora kuliko wewe. Anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, kwa mlango huo wa al-ghusl min al-janaba umekwisha. Kuna milango miwili, babu tayammum na babu al-haid, mpaka kufika kwenye kitabu sala. Lakini watu watakiwa wadhibiti.